Salamu alaykum.
Alaikum salam. Hali yako?
Safi tu.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Asante sana.
Poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru.
Mwenyekiti Thomas amesema ameleta rambirambi ya mbuzi na kondoo kufuatia kuguswa na msiba mkubwa uliompata Rais Dr. Mwinyi.
Kuja hapa kwa mheshimiwa, lengo letu ni tumeleta rambirambi, na rambirambi yetu ni tumeleta rambirambi ya mbuzi na kondoo kwa ajili mheshimiwa wetu tumeguswa na msiba mkubwa iliyompata rais wetu wa Zanzibar, ambaye mheshimiwa aliyetutoka ni alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna imani naye sana, na hii kifo, hii msiba imetuguza sisi wote. Hata siku ile ya msiba tulikuwa pale uwanja wa Amani, na baada ya uwanja wa Amani tumeenda Mangapwani, tumeshiriki kwa asilimia kubwa sana.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema amepokea salamu hizo kwa upendo pamoja na ubani waliotoa na wamefarajika na kuona hawapo peke yao katika kipindi chote cha msiba.
Kwa ubani ambao sisi tunaita ubani ambao mmetuletea.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Lakini kwa kweli tumefarijika kwa sababu hatukujiona tuko peke yetu.
Ndio.
Tunaona ni msiba wa watu wengi sana.
Ndio.
Na kiongozi hapa alikuwa ananiambia kwamba mlikuwa Amani, mlikuwa Mangapwani, kwa hiyo mmetusaidia kumzika mzazi wetu. Hili ni jambo kubwa sana kwetu. Kwa na mimi nawatoa shukrani kwa niaba ya familia yote. Asanteni sana.
Asante.
Jumuiya hiyo imefika kutoa mkono wa pole kufuatia kifo cha baba mzazi, Rais mstaafu wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyefariki Februari 29 jijini Dar es Salaam na kuzikwa Machi 2 Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni Juma Mbaru, ZBC.